Mchungaji, mimi ni mwandishi wa habari kutoka MCZ, ushirika wa COMESA.
Ndio.
Tumebarikiwa na huduma yako toka asubuhi mpaka mchana. Kwanza kabla tujaendelea, niseme Mungu akubariki sana kwa huduma nzuri ambayo umeifanya tangu asubuhi.
Amen. Amen. Asante sana.
Amen. Asante sana. Mchungaji, kuna vitu kadha wa kadha umefundisha kutoka asubuhi na mchana huu, kwa kweli tumebarikiwa.
Amen.
Lakini nitaka niulize vitu viwili vitatu. Umezungumzia kuhusu watu kujitoa, na ni kweli katika maisha ya kawaida watu tunasahau, unakuta kwamba Mungu amekubariki. Umezungumzia kuhusu namna ambavyo Mungu anaweza kukubariki, alafu ukamwahidi, ukatoa nadhiri kwa Mungu kwamba ukinibariki nitafanya hiki kitu, lakini ukatolea mfano pia wa yule pale mtu ambaye alikuwa na ng'ombe akazaa vitoto viwili.
Yes.
Alimuahidi Mungu lakini hakutimiza ile ahadi. Baadaye tunakuta amepoteza kila kitu.
Kila kitu.
Katika maandiko kadha wa kadha pia tumeangalia namna ambavyo Mungu aliachilia baraka kwa wale ambao walitimiza zile nadhiri walizoahidi. Sasa labda niulize, kutokana na kwamba siku tulionayo leo maalum ni siku ya mavuno, labda ujumbe wako kwa mara nyingine tena kwa wale walio online, unaambiwa nini kuhusu watu wanapopokea baraka, hasa hizi hapa siku za mavuno wanapokea baraka, ni kwa namna gani inatakiwa wanamkumbuka Mungu kwa zile nadhiri ambazo walitoa kwamba Mungu tutafanyia hiki na hiki na hiki tutazitimiza. Karibu.
Amen. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo nabafana chimemba. Ndemutotela sana Lesa kwa wakati ka bushiku bwa lelo chakubalilapo. Kabili ndetotela abantu abali bonse abalekutika nangu abaletukonka kuli aya mashiwi ya kwa Lesa. Ichakubalilapo fye inkama iyaba mu kupalwa kupela. Elo ine nshatemwa kubomfya sana wedi ukupela, natemwa sana kubomfya wedi ukubwesha. Pantu uutupela ni Lesa, ifwe tubwesha kofye kufyo aletupela. So eicho mwisambililo twachikwata ukufuma muli Matthew chapter 16 verse 13 to 20, natusambilila ifyo Petro aishileba Yesu Kristu kutila e mwana wa kwa Lesa. Elo kabili mukupela natusambilila futi muli Matthew chapter 25 verses twachambila ku 23 kulya tulesambilila ukutila umukankala ilo ashilile abantu amatalanta ya kuchita, aishile sekelela na bantu abashitile multiply amatalanta ukuchila kuwashikile panshi. So eicho muli fyonse ifyo Lesa atupela, pamo fyabupe fye fyakwimba nangu ifyakuboba mukati ka ng'anda ya kwa Lesa, icho Lesa afwaya kumona ukutila tuleshita multiply, not ukufisunga fye twafishibika ku mayanda nangu tulemona fye pali benefit yesu. Lelo alanda ukutila ifyabupe fyatupela nangu fye fyafyuma tatupela pa tulesansamukila mufweka, lelo mukwafwilisha kwa n'abantu bambi.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu kama alivyoelezea hapa mchungaji katika kitabu cha Mathayo 16:13 mpaka 20 pia 25, pale ambapo Yesu alimzungumza kuhusu talanta na pia pale ambapo alimuuliza Petro kwamba watu wanasema mimi ni nani. Kikubwa alichozungumza mtumishi wa Mungu ni kwamba watu wengi baada ya kupokea baraka wanasahau mbele za Mungu, lakini kikuu katika maisha yetu tukumbuke ya kwamba tunapopokea baraka za Mungu, yeye sisi tunaenda kumrudishia kile alichotubariki, na kupitia kumrudishia kile alichotubariki tunapokea baraka.
Yes. Anavuna nango.
Hebu angalia kwamba katika 100% Mungu anaomba tu 10%, lakini watu hatufanyi kwa usahihi. Leo hii unaweza ukawa unasema kwa nini napata na magonjwa, kwa nini matatizo yananikabili, kwa nini biashara yangu inakwenda chini? Kwa sababu tu umekataa yale ambayo uliahidi kwamba utampa Mungu, umekataa kumpa. Hebu nakumbuka, tukumbuke, toa kwa moyo, sio utoe kwa sababu mchungaji amesema toa. Toa kutoka moyoni ili uzione baraka za Mungu ambazo kama mtumishi wa Mungu amesema kwamba utaona madirisha ya mbinguni.
Yes.
Anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa kweli mtumishi wa Mungu amelifafanua vizuri, nimejaribu kulileta kwa lugha nyingine ili tuende pamoja.
Baba, tunashukuru kweli kwa hili hapa somo, binafsi tumelipokea vizuri, sana. Nini ujumbe wako kwa wanakomesa hasa wa ushirika huu hapa wa COMESA na jumuiya nyingine ama na watu wengine ambao wanatutazama sisi online? Karibu.
Ukubwela fye ku bantu bambi abaletukonka na bantu fye abena lukuta, ukupeela kwambila ku mutima. Ngefyo Yesu Kristu asosele ukutila ifintu ifibi nangu ifisuma fifuminina ku mutima, pantu umuntu ukucita icintu ninshi acicipulana ukufuma ku mutima, umutima nausuminisha. So kanshi eico tulingile ukulatotokanya sana no kucingilila imitima yesu ku fya lunkumbwa nangu ifya bonaushi, pakuti fikesa fyamonekela pabwelu. Pantu icipingo citila na ifi fine ifyo tulefisa tulefilwa ukumubwesesha Lesa bwino, alilanda ukutila akafilenga ukuba pabwelu. Bushe kuli ifwe fwe baletumfwa, fwe balelolesha, nga fyaisamonekela pabwelu ifyo mulecita kuli Lesa, kuti mwaisacimona shani? So eico ndelomba ukutila tutwalilile ukubomba umufumacumi pakuti ipalo lya kwa Lesa litwalilile ukutukonka. Amen.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu amefafanua vizuri hapo kwamba baraka pia hazifichiki, zinapatikana kupitia kutoa. Lakini kubwa zaidi ambalo mtumishi wa Mungu hapa amesisitiza kwamba tunapotoa, toa kwa moyo kutoka moyoni. Yaani moyo wako uamue kwamba mimi natoa, sio kwa sababu umelazimishwa kutoa. Na inapofika swala la kutoa, mara nyingi unashangaa kanisa utakuta limekaa kimya namna gani, lakini tungetambua thamani ya kutoa, umeona, tungeziona baraka jinsi Mungu anavyo. Hata ukisoma katika kitabu cha Yohana, anasema kwa maana jinsi Mungu alitoa ulimwengu 16, kwa maana jinsi Mungu alitoa ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu kutoa kulianzia kwa Mungu peke yake.
Yes.
Amina, watumishi wa Bwana, kwa Mungu peke yake. Ukija katika kitabu cha Mwanzo tunaona pia huu ilikuwa ni mwendelezo ambapo kile kizazi cha Adam, Kaini na Abeli walikuwa wanatoa. Amina. Sasa unaweza ukaona Abeli jinsi ambavyo alikuwa anatoa na baraka ambazo alipokea, alafu na Kaini nini kilimkuta. Mtumishi wa Mungu amezungumzia kuhusu Nebukadneza. Nebukadneza kwa kukubaliana na sheria za Mungu, amina, tunashangaa alishindwa, ufalme wake ukaanguka kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni ujumbe mzuri kwa kweli, watumishi wa Mungu. Ninatumai kupitia hiki chombo cha habari MCZ COMESA Congregation ama ushirika wa COMESA umejifunza kitu. Endelea kuungana na sisi kila Jumapili, endelea kuungana na sisi, usiondoke. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ni mtangazaji wako na mwanahabari. Nafikiri nimejitambulisha. Mungu akubariki sana. Asanteni, asanteni mchungaji. Karibu sana. Asante. Karibu sana baba, tumebarikiwa sana. Amina sana.